Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana. Hii ni VOT Sports. Leo hii tunakwenda kuzungumza jezi za Yanga. Tunakwenda kuzungumzia uzinduzi wa jezi za Yanga, jezi ambazo zina make headline kwa sasa, kila mmoja akizungumza kutokana na ubunifu ambao umetumika kwenye jezi hizo. Ni jezi ambazo zimeweza kupokelewa vizuri sana na mashabiki wa Young Africans. Vile vile hata mashabiki wa timu zingine nao wameona sio mbaya kuweza kusifia jezi hizo. Jezi hizo tukianza na jezi ya nyumbani ambayo ni home kit. Hii ni jezi ambayo itatumika kwa msimu wa 2023/24. Jezi hii ni jezi ambayo ni ya kijani. Kwa tafsiri yake inazungumzwa hivi. Wanakwambia jezi ya Yanga, jezi hii ya kijani, hii inabeba historia kubwa sana. Ukirudi katika upande wa historia, timu ya Yanga ilianzishwa mwaka 1935 mpaka hivi sasa ukipiga hesabu ni takriban miaka 88, na ukiangalia jezi hii ina hiyo 88, yani 88, na wanakwambia kwamba mwanachama wa kwanza kabisa kuwa na kadi ya wanachama wa Young Africans alikuwa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Tanganyika kwa wakati huo. Sasa mwingine alikuwa ni Abeid Karume aliyekuwa rais wa Zanzibar kwa wakati huo. Hao ndio wanachama wa kwanza kabisa waliokuwa wanachama halali kabisa wa timu hii ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo home kit yenyewe itabeba dhana nzima ya miaka 88 toka kuanzishwa kwa timu hii ya mwananchi. Hivyo na ukiangalia jezi hiyo ina namba ambazo zimekaa kwa umbo la maua. Kwa hiyo hayo ni maua ambayo wanapewa wananchi kwa mafanikio makubwa sana ambayo wameyafanya kwa msimu ule ambao umemalizika, na msimu huu pia wanatarajia kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Hivyo ndio maana halisi ya jezi hiyo ambayo ni ya kijani, jezi ya nyumbani ya timu ya wananchi. Na hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi hizo. Tukija kwa upande wa jezi ya njano, ni jezi ambayo imepokelewa vizuri sana, na tafsiri ya jezi hii ni kwamba ni jezi ambayo inaonyesha mafanikio ambayo Yanga imeyapata, hususan kwa kocha ambaye alikuwa akiifundisha timu hiyo, Nasreddine Nabi, ambaye alikuwa na mipango madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri, na kubwa kuliko ni ile unbeaten ya michezo 49, kucheza michezo 49 bila kufungwa, na hapo inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Yanga ilikuwa strategically kwa kila kitu ambacho inakuwa inakifanya. Mbunifu wa mavazi hayo, mbunifu wa jezi hiyo anaitwa Sheria Ngowi, ameweza kuzungumza hivyo. Ni kitu kizuri ambacho ameweza kukifanya, na jezi hiyo imepokelewa vizuri sana na mashabiki wa Young Africans. Kwa upande wa jezi nyeusi ukiitizama vizuri ni jezi ambayo inaonesha nyota pia, lakini inaonyesha 88. Hiyo inabaki pale pale kwenye umri wa miaka 88 toka kuanzishwa kwa timu hii, na katikati hiyo nyota inamaanisha medali ambazo Yanga imezikusanya kwa msimu ambao umemalizika. Hivyo ukiangalia jezi hii inabeba tafsiri halisi ya kile ambacho kinazungumzwa kwamba Yanga imetimiza miaka 88, lakini pia ukiangalia ufito wa dhahabu ni kizazi cha dhahabu ambacho kimeleta mabadiliko makubwa sana kwenye timu hii ya wananchi. Na ukiangalia upande wa chini kuna herufi ambazo zimeandikwa pale, yani YA. Kwa bunifu hii ya ufito wa dhahabu inaonesha ni Young Africans. Mbunifu wa jezi hizi anaitwa Sheria Ngowi, ameweza kuzungumza vizuri kabisa kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani kila kitu ambacho kinaonekana kwenye jezi hiyo kinabeba maana halisi na kuwafanya mashabiki ama wafuasi wapenzi wa timu hii ya Dar es Salaam Young Africans kufurahia bunifu ya jezi hizo. Jambo la kipekee lilopokelewa na wengi vizuri kabisa ni usambazwaji wa jezi hizi, kwani kampuni kubwa sana ya uuzaji wa mavazi Maduka ya Vunja Bei yameingia rasmi kandarasi ya kuweza kuuza jezi hizi. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana sehemu mbalimbali nchini, mikoa mingi. Ukikutana na duka la Vunja Bei basi jua tu sehemu uliopo, kama kuna duka la Vunja Bei basi unaikuta jezi ya Yanga hapo, ambapo bei ama gharama ya jezi hiyo ni shilingi 40,000. Kwa hiyo ukiwa na 40,000 yako unahakikisha kwamba unajipatia jezi yako, na imepokelewa vizuri na kila mtu ameonyesha kuipenda, hususan mashabiki wa Yanga. Lakini pia pongezi zimetoka kwa mashabiki wa timu zingine, na maanisha hata kwa mnyama pia. Baadhi ya mashabiki ambao wanafahamika na ni maarufu kabisa kwamba ni mashabiki wa Simba, nao wameweza kupongeza jezi hizi, wameweza kupongeza ubunifu wa jezi hizi. Hakika na sisi tumpongeze sana Sheria Ngowi kwa bunifu yake nzuri ya jezi hizi, kwani ukipendeza Na timu inapendeza, unapata matokeo, inakuwa safi kabisa. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Media. Hakikisha una subscribe channel yetu ya VOT pale YouTube na unatufollow katika ukurasa wetu wa Instagram VOT_media. Hakikisha umetufollow ili uweze kupata taarifa zote muhimu kutoka kwetu. Tunapewa nguvu na VOT Studio. Studio zetu zinapatikana hapa katika barabara ya kuelekea chuoni Sauti ni Nyegezi. Fika katika studio zetu ili uweze kupata huduma zote nzuri kutoka kwetu. Tunafanya live recording, tuna shoot, tunapiga picha nzuri kabisa na mambo yote yanakuwa safi. Hakikisha umeufuata ukurasa wa VOT Studios Instagram ili uweze kujionea updates ya shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwao. Mpaka wakati mwingine, chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.